ITV imefika kwenye eneo la tukio na kushuhudia jeshi la wananchi wa Tanzania wakisaidiana na wananchi kuichukua miili kwa ajili ya kupeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ambapo mashuhuda wa tukio hilo wamesema.
Lakini kitu kilichotokea hapa baada ya kusikia sisi kwamba tukio limetokea hapa, tukajumuika wote pamoja, lakini tukawakuta vijana wetu bahati mbaya wamegongwa na marehemu kama mlivyoona ameondoka. Sisi tulipaona, mimi nipo jirani, shamba langu lipo jirani tu hapa, lakini matukio mengi nayaona huwa mara nyingi gari treni ikiteremka na gari nayo inavuka.
Kweli hili tukio limetuuma sana sisi kama vijana wa mtaani. Vijana wenzetu wametokea Lukobe huko, alikuwa anaenda Kiloka kuchukua miwa. Kwa bahati mbaya amekutana na ajali, amegonga treni. Kiukweli tunaomba serikali yetu itusaidie kutuwekea ulinzi ili mradi wengine wasije kupata matatizo kama haya.
Ambao hawa vijana wanaishi Lukobe hapa hapa Manispaa Morogoro mjini, kwamba hawa vijana ni watafutaji, walikuwa wametoka kule asubuhi majumbani kwao, walikuwa wanaenda kufuata biashara ya miwa mitaa ya Kiloka huko. Kwa hiyo walipofika maeneo haya makutano ya reli mbili, reli ya kisasa SGR na reli ya zamani MGR, kwamba hapa walipofika kwenye eneo hili wao wakavuka bila kuangalia. Kwa hiyo kumbe wakakutana na dharuba hiyo ya kugonga treni na hatimaye wamepoteza maisha.
Kufuatia tukio hilo, ITV imezungumza na kaimu afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Bibi Scholastica Ndunga, ili kuthibitisha kupokea miili hiyo, ambapo anaeleza.
Leo katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro tuliweza kupokea asubuhi maiti mbili, jinsia ni za kiume wote wawili, lakini inasadikika kuwa ni ajali ya treni ambayo imetokea Pangawe. Kwa hiyo tumepokea maiti hizo mbili ambazo ni za kipolisi na zimehifadhiwa kwa ajili ya taratibu zaidi. Na pia wameweza kutambulika kwa majina yao. Mmoja anaitwa Musa Jackson ana miaka 35, wa pili anaitwa Edison Kalughaji naye ana miaka 35.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha stesheni ya Morogoro, Bwana Silvatori Kimaro, akizungumzia tukio hilo amesema.
Ilipokaribia kwenye kivuko cha reli na barabara, kilomita zetu za reli 192 kwa 4 mpaka 5 kwenye kivuko cha reli na barabara. Ilipovuka tu walitokeza mtu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki akiwa amempakia abiria mmoja. Dereva alivyovuka tu basi naye akaja akagonga pembeni mwa kile kichwa cha treni, na mwendo aliokuwa nao walikuwa mwendo wa kasi na hakuweza kusimama. Na kwa hiyo wote, taarifa tulizopata kwa mkuu wa kituo cha polisi reli, walipoteza maisha pale pale. Chanzo cha vifo hivi viwili ni kutokufuata sheria za barabarani, ambapo alitakiwa asimame ahakikishe hakuna treni inayovuka pande zote ndio aweze kuvuka.